Mtakatifu kwa sababu nina confiance na yeye. Tutasoma Biblia yetu Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 13. Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Karibu.
Matendo ya Mitume sura yake ya 12 mstari wa kwanza hadi ule wa 13. Ninaongoza usomi katika jina la Yesu Kristo. Katika siku zile Mfalme Herode alinyosha mkono wake kutendea mabaya watu wengine wa kanisa. Akaua Yakobo ndugu ya Yohane kwa upanga. Na kwa sababu aliona ya kama neno hili lilipendeza Wayuda, akaendelea kukamata Petro vile vile. Zilikuwa siku za mikate pasipo chachu. Na wakati alipokwisha kumkamata, akamweka katika kifungo, akamtia katika mikono ya askari wane wane wamlinde. Akataka nyuma ya Pasaka kumtoa mbele ya watu. Basi Petro alilindwa katika kifungo, lakini kanisa walimuombea kwa Mungu pasipo kuchoka. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa kwa minyororo miwili, na walinzi mbele ya mlango walilinda kifungo. Na tazama, malaika ya Bwana alisimama karibu naye, na nuru iling'aa chumbani. Akapiga Petro kwa mbavu, akamwamsha akisema, "Simama upesi." Na minyororo yake ilianguka toka mikono yake. Kisha malaika alimwambia, "Ujivike na vaa viatu vyako." Akafanya hivi, akamwambia, "Vaa nguo zako unifuate." Naye alitoka akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanyika na malaika, lakini alizani ya kama anaona maono. Na wakati walipopita mlinzi wa kwanza na wa pili, wakafikia mlango wa chuma wa njia moja. Samahani, nirudie verse ya 10. Na wakati walipopita mlinzi wa kwanza na wa pili, wakafikia mlango wa chuma wa kuingia mjini, ukawafungukia peke yake, wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara moja malaika alimwacha. Naye Petro wakati alipofahamu akasema, "Sasa nimejua ya kama Bwana amekwisha kutuma malaika yake kuniokoa toka mkono wa Herode na katika yote taifa la Wayuda waliotazamia." Na ilipokwisha kufikiri neno hili, akafika kwa nyumba ya Maria mama yake Yohane anayeitwa Marko, na watu wengi wamekutana kuomba. Alipogonga mlango, kijakazi jina lake Roda akakuja akasikiliza. Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ukuwe makini kwa kufuata, kwa sababu tunaweza shindwa kusema yote sababu ya muda, lakini Mungu atakupa sehemu yako mchana wa leo. Somo letu linasema wakati kanisa linapoomba. Wakati kanisa linapoomba. Ama tunaweza sema kwa namna nyingine, nini inaweza kutokea wakati kanisa linapoomba? Kwa kufahamu somo yetu tutaweza kutembea nayo kwa hatua kubwa kubwa tatu. Hatua ya kwanza tutaweza kusikia maombi na kanisa. Kwa hatua ya pili, kwa sehemu ya pili tutaweza kujifunza kidogo kuhusu gereza. Kwa sehemu ya tatu tutaweza kuona nini inatokea wakati kanisa inaomba, alafu kwa nafasi ya mwisho tutaweza kuomba pamoja. Kwa nafasi ya kwanza ni kukumbushana tu maombi na kanisa. Kwa siku ambazo zimepita tumeweza kujifunza sana kuhusu kanisa, kuhusu maombi, yani ni kukumbusha tu namna watu wengi wanavyojua Ama definition iko simple, inasema maombi ni mazungumzo pamoja na Mungu. Alafu na kila mtu anakuwa na definition yake namna anavyozungumza na Mungu, anaelewa tena zaidi maombi ni nini. Na mimi niko inspiré na déclaration ya philosophe moya chercheur ambaye alisema Dieu a fait de la prière un moyen de nous faire des causes. Dieu a fait de la prière un moyen de nous faire des causes. Yaani Mungu amefanya maombi kuwa sababu ya kucauser ama ya kuproduire reaction fulani. Yaani vitu viko pale pale, alafu Mungu amefanya maombi kuwa cause ya itatingiza vitu vifanyike jinsi unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Maombi. Alafu Paulo ametuambia tuombe pasipo kuacha, kwa sababu amejua siri ambazo ziko pale za katika maombi. Na naongeza kusema kwa kila jambo muombe katika roho na mkiomba kwa ajili ya watu wengine. Anaongeza kusema basi mfurahi pia siku zote katika Bwana, msijisumbushwe na lolote, kwa sababu Bwana anawashughulikia, Bwana anawajali, Bwana anajibu maombi yenu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako unapoomba Mungu anayasikia na anayajibu. Maombi yote Mungu anayasikia na anayajibu. Na anayajibu kwa nini? Anayajibu kwa hatua kubwa kubwa tatu. Hatua ya kwanza, anayajibu kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Mungu hakujibu kwa sababu uliombewa, kwa sababu ya fulani, kwa sababu ya hiki, hapana. Mungu anakujibu kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Hatua ya pili, anakujibu kwa neema tu. Kwa neema tu, unaomba, unaomba, Mungu anaangalia huyu nisipomsaidia tu hakuna. Anakusaidia kwa neema, anakujibu kwa neema. Na kwa nafasi ya tatu anakujibu kwa sababu ya uaminifu wake. Mungu ni mwaminifu, uaminifu kwa neno lake. Kama amesema tuombe ni kwa sababu anasikia maombi. Kama amesema tuombe tusiingie ndani ya majaribu, tunapoomba kwa uaminifu wa jina lake, wa neno lake, anatuokoa toka majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna jibu karibu sita ambazo Mungu anatumia kwa kujibu maombi. Jibu ya kwanza, unapoomba anaweza kujibu papo hapo. Mungu anajibu papo hapo. Tunakumbuka yule ambaye aliomba kwenye msalaba akasema, Yesu, mimi najua wanakutesa bure, utakapoenda katika ufalme wako kwa kutawala usinisahau. Yesu akasema, leo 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 nitakuwa pamoja na wewe katika utawala. Nakumbuka Elia aliomba kwa mtoto wa mwanamke Msarapati, akaomba mtoto akapata uhai papo hapo. Maombi yangu mchana wa leo ni kwamba maombi yako Mungu aijibu leo leo. Mungu ajibu maombi yako leo leo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna sehemu ya pili ambayo Mungu anajibu nayo maombi, anasema ngoja. Anasema ngoja. Nakumbuka mwanamke ambaye alikuwa anadai mkubwa wa sheria haki yake. Alimdai, alimdai, alimdai mpaka mkubwa wa sheria akasema, huyu mwanamke amenizuru sana, nitamfanyia haki yake. Alafu Mungu akasema, Yesu akasema, ndivyo hivyo unapoomba mchana na usiku, ipo siku Baba yenu aliye mbinguni atawatendea. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako kama yajibiwa leo, endelea kuomba. Endelea kuomba. Mungu anakuandalia mazuri, anakuandalia mema ambayo itakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna jibu ya tatu. Mungu anajibu zaidi kuliko ulivyoomba. Unaomba kidogo, Mungu analeta zaidi. Kwa sababu ni Mungu, ni Mungu wa plenitude, ni Mungu ambaye anajaa, anajibu kwa wingi. Nakumbuka Elia anaomba kwa ajili ya moto. Moto ulikuwa ukishuka kwa kuteketeza sadaka tu, lakini moto uliposhuka ukabeba sadaka, ukabeba kuni, ukabeba majiwe, ukabeba na udongo. Maombi yangu ni kwako ni kwamba unapoomba Mungu akujibu zaidi ya kuomba kwako. Mungu akujibu zaidi ya kuomba kwako, na utapokea sawa sawa na kipimo cha imani yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafasi ya nne, Mungu anajibu tofauti jinsi unavyoomba. Unaomba hivi, Mungu unipe hiki, na Mungu anaona hiki hakikufai. Mungu anaona hiki ndio kinafaa kwako. Alafu anaacha hiki ke umeomba, anakupa kile kinafaa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajibu tofauti. Paulo pamoja na mafuta alikuwa nayo, pamoja na miujiza alifaa, na anaenda kwa Mungu anasema, Baba, macho yangu. Na Mungu anasema, hapana, macho yako haina problem. Anasema, ma grâce te suffit. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yangu Mungu atupe kuelewa majibu ya Mungu, kwa sababu Mungu anajibu kila maombi, lakini anajibu kwa hatua mbalimbali. Alafu kwa nafasi nyingine Mungu anaweza kujibu, anasema hapana. Anasema hapana, unaomba, unaomba, anasema hapana. Atasema hapana kwa nini? Pengine anaona bado haujakomaa. Neno la Mungu linatuambia mtoto wakati angali mtoto iko sawa sawa na mtumwa, lakini anapokomaa ndipo atakuwa murithi. Unaweza omba vitu vya wakubwa, alafu Mungu anasema hapana, kwa sababu anasubiri ukomae, alafu akupe yale ambayo unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwa nafasi ya mwisho Mungu anajibu akisema fanya kitu fulani. Unaweza maliza mwaka huko naomba sababu ya kitu fulani, lakini Mungu anangojea kwako uende omba masamaha, ama enda, ama samehe. Samehe shangazi yako, samehe bosi wako, samehe fulani. Ili inakuwa blockage kwa maombi yako. Yaani kuna maombi ambayo Mungu anajibu kwa kusema fanya kitu fulani. Kumbe Mungu atupe masikio ya ndani ya kusikia na macho ya ndani ya kuona majibu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa. Kanisa ni nini? Tunajua kanisa. Hii jengo tunaweza sema ni kanisa. Lakini kanisa ina definition mbalimbali. Kanisa kama muungano wa watu ambao wamepatana katika imani moja kwa kumtafuta Mungu. Alafu kanisa inaweza kuwa mwili wa Kristo, wale watu pamoja na umati wa watu, wale watu wanashika Kristo, wanatembea katika namna Kristo anavyotaka, wanafanya mapenzi ya Kristo. Wale watu ni kanisa, mwili wa Kristo, na wanaweza kuwa pia bibi harusi ya Mungu. Kumbe kanisa lina definition mbalimbali, na ningependa katika definition hii kila mmoja wakati tuko hapa tutoke kuhali ya kanisa kawaida, lakini tuwe kanisa mwili wa Kristo, tuwe kanisa bibi ya Kristo, kwa sababu Bwana anapopata promotion fulani, bibi automatiquement ana bénéficier kwa ile promotion. Bwana anapokuwa president, mara moja ile ile siku bibi anakuwa premier ministre. Alafu kanisa tunapokuwa bibi harusi ya Bwana Yesu Kristo, na Mungu amesema ameweka yote kwenye miguu yake, alafu sisi tunariti yote kwa neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sehemu yetu ya pili inazungumza kuhusu gereza. Tutaweza kufanya aperçu general kuhusu gereza. Gereza ni nini? Gereza ni mahali ambako watu wanafungwa, ama ni gereza ni mahali ambako kunazuiza uhuru wa mtu. Gereza ni forme yote ya limitation. Gereza tunaweza sema ni forme ya cage. Yaani hauwezi enda gauche, hauwezi enda droite mpaka watu baseme unafanya nini, unaenda wapi, unafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Ni forme ya gereza. Alafu katika forme ya gereza kuna gereza za kawaida ambazo tunajua na kuna gereza pia za kiroho. Na tatizo kubwa katika gereza za kiroho, watu wanatembea, wanaenda, wanafikiri wako huru, kumbe wako ndani ya gereza. Na gereza hizo zimetatiza watu wengi sana. Na wengi kati yetu mahali hapa tuko ndani ya gereza. Wengine wanajua, wengine hawajui. Wale wanaojua wanasema hatuna shua.
Maisha ni vile. Na wenye hawajui wanawaza wako sawa, kumbe wako ndani ya gereza. Taweza kufungua paranteze kidogo na kuifunga mara moja kuonesha hali ambayo inaweza kuonesha ya kuwa uko ndani ya gereza. Utatambua gizu uko ndani ya gereza wakati utakuta uko naishi maisha ambayo haiko yako. Naishi maisha ambayo haufurahie. Unaishi maisha unajirendre compte que uko na sibiri maisha. Ama unaishi maisha ambayo unakuta ni maisha ya kwenu. Ya kwenu. Na unakuta ke tate yangu anasemaka naye alikuwa kaivi. Yaani uko ndani ya gereza ya batate ba kwenu. Unaweza kuta unasibiri magonjwa ambayo haiko ya kawaida, ambayo haiko ya miaka yako, ambako haieleweki kwa sababu uko ndani ya gereza. Alafu pia unaweza kuta unaishi maisha kutokana na matamko ambayo ilisemeka juu yako. Walisema we hautaendelea. Alafu kila siku unaanja tembea, unafika mahali fulani tena unarudia chini. Unasibiri matamko ambayo ilisemeka juu yako. Yaani ni alama ya kuonesha ke uko ndani ya gereza. Alafu gereza hizi zimeshika na watu ambao wako kanisani na wanaishi kanisani, wanaimba, wanafanya huduma ndani ya kanisa, lakini wakiwa ndani ya gereza. Na hali nyingine ya gereza ni wakati yenye mtu anaweza ishi ndani ya kanisa, unatukuza Mungu, naamini Mungu, lakini unaaminia na asili yenu. Unasema sie kwetu wanasemaka hivi, sie kwetu inaomba kuwa na haka kana kuchunga, sie kwetu ni hivi na hivi. Yaani uko ndani ya gereza lakini haujui vile vyenye unaaminia matokeo yake ambayo iko nafaa kwa ajili yako, pengine inafunga sasa usiendelee, inakufunga kwa kiasi fulani, na unaishi kanisani. Ni hali ya gereza. Alafu magereza haya mbalimbali, kila mmoja anaweza kuwa na moja ama mbili ama tatu ama zaidi, na hizo gereza anatembea nazo, anaishi nazo. Na hali nyingine ya gereza, anashindwa kutimiza yale ambayo anataka ama reve zake, kwa sababu anafungiwa. Alafu unapoishi na mbili ama tatu ama zaidi, hauko tofauti na Petro ndani ya gereza. Petro ndani ya gereza, neno la Mungu limesema walimuingiza ndani, wanamfunga minyororo, alafu wanaweka walinzi pale, wa kwanza, walinzi wa pili, walinzi wa tatu, alafu na mlango ya chuma. Kuna watu ambao wanaishi wako surveillé ndani ya ulimwengu wa roho, wanachungulia uchumi wako, wanaangalia namna unavyopanda, unafika mahali fulani, wanapiga magonjwa, uchumi wako unarudi chini. Wanaangalia namna unatembea na masomo, unataka maliza, baba, kazi inaisha, pesa zinakosekana, unaenda lima tena. Kuna watu wako ndani ya gereza, unataka usafiri. Mwezi jana niliona mama moja, dosie yake washaikamata, wanaenda ifungia ku village. Alafu mama anasumbuka, maisha inakuwa machungu hapa Kampala, inamsumbua, inamfadhaisha, anasumbuka sana, maisha ya huruma sana. Wakati Mungu alipenda kumsaidia, akaleta ufunuo ya kuwa tatizo ni hiki na hiki na hiki na hiki. Alipoombewa hakukuisha mwezi moja, amekwisha kusafiri. Yaani watu wanaishi wanasubiri ile forme yote ya magereza na wanachunguliwa, wanaangalia anataka fanya nini, mumuzuize. Amekazana sana bo, tumupe kazi. Unapata kazi, mwile kazi inatokea hiki, inatokea hiki, bana kusurveiller, unachunguliwa. Uko ndani ya gereza kama Petro. Wengine akipata kazi, matokeo pesa ikiingia kunyumba, magonjwa yanaanja. Anachunguliwa. Wameona gizi pesa zimeingia. Muhakikishe ile pesa iishe. Pesa ikishaisha amani inarudia.
Na mwingine anasema omwa hata pesa nazikwa ibwa hazingekuwa hono. Sasa zimekufaia nini? Ulitumikia magonjwa, ni hali ya gereza. Alafu hali hiyo yote ya gereza haiko tofauti na gereza ya huyu bwana Petro ambayo tunasomea kwa siku ya leo. Mwingine anasoma, wazazi wanainvestire ndani yake, aseme sasa maliza masomo, anasaidia wao wadogo yake. Anamaliza masomo sijui degree ngapi, kazi inakosa. Hali ya gereza, wanachunguliwa, wanasababisha usifikie fasi fulani. Na kama Petro, lakini ndani ya gereza Petro analala. Analala. Minyororo, walinzi wako pale. Niseme akosi ameona hana ashua naye, asema aliua ndugu yangu na mie tu wataniua, basi nibaki hapa ningoje kifo yangu. Kama wengi kati yetu iko ndani ya gereza, lakini ukasema tuombe, anasema estoma inanisumbua. Mwingine anasema hapana, sina muda, niko busy. Mwingine anasema basi maombi, analala. Lakini niliweza kujifunza kwa mtu wa pili ndani ya gereza, amepigwa na ametupwa ndani ya gereza, yeye anaenda sifu na kuomba, na mbingu ikashuka na ikafanya kazi. Katika gereza hii Petro analala, lakini kanisa likajimobilize likasema hapana, hapana, inatosha, wameua mwenzetu na mwingine huyu watamuua, lazima tusimame, tusimame kwa maombi. Kanisa ikajimobilize ikasema hapana, hatutakubali, tutaomba, tutaomba, tutaomba. Na wakaomba. Bwana Yesu asifiwe. Walipoomba makubwa yalifanyika. Mbingu ilisikia na mbingu ikalokalize mahali ya gereza na ikatuma mjumbe ndani ya gereza na ikamkuta mahali alipo akilala. Akasema, lamuka wewe, si muda wa kulala, simama. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yangu kwako ni kwamba Mungu akasikia maombi yako na kulokalize gereza yako na kukufungua toka ndani ya gereza hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Alafu mbingu ilipotuma msaada, Petro akasimama. Mbingu ikasema, malaika akasema, chukua mkaba wako. Ukaenda mkitabu cha Waefeso sura 6 mstari wa 14, mkaba inahakikisha kweli, na kweli ni Yesu Kristo. Amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Chukua mkaba wako. Na ndani ya gereza akasema ukamate pia nini? Kiato kyako. Sura ile ya 6 mstari wa 15 inasema mkaba ama kiato ni sawasawa na wepesi wa kutangaza habari njema. Alafu malaika hakuishia pale, akasema vaa na koti yako. Koti yake ambayo ni mando, ambayo ni imani, alafu nifuate. Mpendwa, ndani ya gereza abatokaki avec précipitation. Kuna masharti, kuna formalite ya kufanya. Mbele uingie ndani ya huduma, ni vizuri sana kuanza kudeliverance kutoka ndani ya ile gereza. Kwa sababu unapoingia ndani ya huduma, unapokuwa Mkristo, unapotembea na uko ndani ya gereza, hautafika mbali. Ndiyo, utatembea, masheni itasumbua watu, na wagarde watalamuka, watakushika na watakurudisha ndani ya gereza, ama wanakupiga. Ndiyo, ama wanakupiga. Alafu ndani ya gereza, kumbe mbele tufanye lolote, mbele tuombe, mbele tuone makubwa ya Mungu, lazima tukubali deliverance ya Mungu. Mungu atudelivre. Na ni maombi yangu tu kwa mchana wa leo, Mungu akakufungua tu toka gereza ulio ndani yake. Alafu Petro ametoka, anaenda, hajui anaenda kwa wapi, iko na wazi, iko mndoto, anafika nje. Akishafika nje, malaika akatoka akaenda zake, kwa sababu amemaliza kazi ya kwanza. Alipofika nje, Petro akasema, oh, kumbe ni kweli tu nimetoka ndani ya gereza.
Kumbe ni kweli nimetoka ndani ya gereza. Kumbe ni kweli nilikuwa nafikiri ni ndoto. Kumbe ni kweli nimetoka ndani ya gereza. Niseme tu na mtu mmoja hapa. Ipo siku utaenda panda ndege Entebbe, utaenda jikuta umefika Amsterdam, njoo unasema oh, kumbe nisha safiri tu. Kuko mtu atasikia atamaliza mwezi mmoja hasikie malezi ya mwili, anasema oh, niangalie tena mwezi wa pili, niangalie tena mwezi wa tatu. Sasa utafika mwezi wa sita, mwezi wa 12, utasema oh, kumbe nishapona zamani, kumbe Mungu ashanipona. Kuna mtu mmoja atabeba mimba na dute na ile mimba, anasema sijui kama ni ya kweli. Alafu sasa tafika mwezi wa 9 iko nanyonyesha, anasema oh, kumbe Mungu shanipa mtoto. Ndio, kuna mtu ambaye atalala ndani ya nyumba yake, mwezi naisha, anasema habakie ni dai. Mwezi ya pili naisha, sema habakie ni dai. Mwezi ya tatu anakumbuka sio, oh, kumbe Mungu shanibariki na nyumba. Atakuwa naona kama ndoto, kumbe na ni kweli. Petro alitoka ndani ya gereza kimuujiza, na ile muujiza unaweza fanyika kwako, unaweza fanyika kwangu kama tunaomba, na tutaona kama ndoto, kwa sababu matokeo ya maombi wakati kanisa linaomba ni matokeo makubwa sana ya kimuujiza. Ni mbingu ambayo inafanya kimuujiza. Kuendelea na habari hizi, Petro alipofika nyumbani, wale ambao walikuwa naomba walishangaa. Alipowaelezea, mimi najimagine larmes za furaha, machozi ya furaha ikitoka, akisema oh, mbingu umefanya matendo makubwa kama hii. Wakati tutaomba kanisa lote, kuna machozi ya furaha ambayo tutaona, ambayo tutashuhudia, ambayo tutaona. Alafu habari ilipoendelea, wale watu walishangaa pia, na mkambi ya wadui walishangaa. Walisema ah, ameenda wapi? Amepita wapi? Nini imetokea? Wale walinzi ambao wanakufuatilia katika gereza ulio ndani yake watashangaa. Watasema alitoka namna gani? Ameuza nyumba namna gani? Amepata kazi namna gani? Amesafiri namna gani? Watashangaa. Endelea kuomba. Ipo siku watashangaa. Na katika kushangaa kwake, malaika hakumaliza kazi. Alirudi tena kuwapiga. Alirudi kupiga wale maadui. Alirudi kupiga ule Herode ambaye alikuwa anangojea kuua tena Petro. Endelea kuomba. Ipo siku malaika atarudi tena. Na seulement kwa kukuokoa, lakini atarudi tena kwa kupiga adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina message mbili ya kukupatia wewe. Kwa mtu wa kwanza ni mtu ambaye amewekwa ndani ya gereza. Ni mtu ambaye anapigwa, nimefanyiwa mabaya, machungu na nalia. Mungu amesema nikuambie, endelea kuomba. Pamoja na kulia, omba, omba, omba. Mungu atakuokoa. Mungu atakutosha ndani ya gereza. Na kadiri atakavyokutoa ndani ya gereza, atarudi tu kupiga tena adui wako. Na nina message kwa mtu wa pili ambaye kazi yako ni kutesa watu wengine. Yaani pleziri yako wakati mwingine analia unafurahi. Mungu amesema nikuambie ya kuwa iko kwa wakati wa neema. Pamoja na yote ambayo unaweza fanya mabaya, kama ni kupeana sumu, kama ni kuiba, kama ni chuki, kama ni roho mbaya, kama ni frape, kama ni nini, hali yote ya mabaya ya kutendea watu, Mungu amesema nikwambie ni muda wa kutubu kama unataka, na kama hutaki umuchunge tu katika njia yako, atakukuta. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hatua yetu ya tatu ama ya mwisho tukiendea kwa maombi ni ile ya kusema matokeo sasa.
Matokeo wakati kanisa linapoomba. Tumeona matokeo ambayo ilitokea wakati kanisa lile liliomba kwa ajili ya Petro. Na sisi matokeo ambayo tunaweza kupata, tunaweza kuona, ambayo tunaweza kuishi, tunaweza kumiliki tukiomba, ni matokeo ambayo nimeona na ni matokeo ambayo iko réel, haiko maji hapana, ni matokeo ambayo iko réel. Tunaweza kuiishi, tunaweza kuigusa, tunaweza kuiona wakati tunaomba. Tokeo la kwanza ni kutoka ndani ya vifungo mbalimbali, kutoka ndani ya gereza, sawa sawa na mahali ambako tumesoma. Kanisa tukasimama tunaomba, maombi yanashusha mashine zote ambazo zinatufunga, vifungo vya dhambi, laana mbalimbali, mikosi yote inashuka wakati yenye kanisa linaomba. Kanisa hili likakuwa kanisa la kuomba. 2010 2020 hapa kutakuwa ba millionnaire. Kanisa hili likasimama likakuwa kanisa la kuomba. Hii kanisa litakuwa na wamisionere ambao wataenda mulimwengu wote. Kanisa hili likakuwa kanisa la kuomba, ni kanisa ambalo litafaire vivre jamaa zenye ziko Kongo, kwa sababu maombi yanafungua vifungo vyovyote na inafungua baraka zote. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo kanisa tukiomba, nguvu za shetani zitashindwa. Ndiyo, shetani hana mamlaka. Shetani kwa hapa katikati, sisi tuko chini na Mungu iko juu ya uwezo wote. Shetani anatutisha, anatutisha, anatutisha. Lakini tukaomba, tunatoka hapa chini tunapanda yulu. Na tunapopanda yulu, ndio wakati tutaimba celui qui est à moi est plus fort que celui qui est dans ce monde. Kwa sababu tumepanda yulu mwenye uwezo, alafu anashuka anagonga huyu mwenye kwa hapa chini. Kanisa tukiomba hatutatishwa na lolote. Neno la Mungu linasema kuna madeclaration mingi ndani ya Biblia. Hatutajikopa, tukakunywa vinywaji vibaya havitatuzuru nini nini. Tukiomba tutaishi. Kanisa tukiomba, uamsho wa maajabu utaonekana mahali hapa. Nashukuru Mungu kwa sababu wana maombi wetu wana nyimbo wetu, waimbaji wetu wameanza elewa faida ya maombi. Na kama mnaona wanaimba tu hivi, msiwaze tu ni simple repetition. Kuna maombi ambayo inawashindikiza. Na namna mwongozi alivyosema, tukaendelea na maombi na kuishi utakaso, watu watakuwa na kuwa delivery wakati sifa iko natoweka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tukiomba, kanisa pia litaendelea. Kanisa litaendelea non seulement kiroho, lakini kanisa litaendelea kwa hali yote. Kanisa litaendelea kwa sababu tuliomba. Lakini pia kanisa tukiomba, maushuhuda yatakuwa yengi. Kila mtu atakuwa na sababu ya kushuhudia Mungu. Kuko watu wanaimbaka hajui kuna imba kwa nini. Kuko watu wanachezaka hajui hata kama iko nacheza kwa nini. Asa ni louange tujidestresse. Lakini na hana sababu ya kumwabudu Mungu, hana sababu ya kumsifu Mungu. Lakini kila mwenye pumzi, Biblia imesema msifu Mungu. Anaweza kumsifu kwa sababu ile. Lakini pamoja na ile, lazima kuongezeke maushuhuda. Sema nashuhudia ukubwa wa Mungu. Na wakati uko na sababu ya kushuhudia Mungu, hautaabudu ya kawaida pana. Utaabudu tofauti kwa sababu na ushuhuda. Alafu kanisa likiomba, kuna matendo makubwa ambayo yatafanyika. Miujiza itafanyika. Yaani kuna resulta yenye iko inimaginable wakati kanisa linapoomba. Ni mwezi wa maombi, nikukaribishe tu kwa ajili ya maombi. Kanisa kama jamaa lako, simama muombe nyinyi wote pamoja. Utaona vitu ambavyo Mungu atasema, Mungu atafanya ndani ya jamaa lako kama kanisa. Usiseme oh, watoto mwende omba, mimi nachoka. Unakosea. Usiseme asiye watoto maombi ni ya baba, unakosea. Wakati mtasimama jamaa lote, Kwa maombi kuna vitu ambavyo hauyaonaka utaviona na utavishuhudia. Alafu sote jamaa zote wakati tutaungana kwa kufanya somo ya maombi, kuna vitu ambavyo vitatoweka. Nilikuwa naambia mwingine hii shanti hapa haiko kitu. Sasa haiko kitu hata kidogo. Tukasimama tunaomba, maombi yetu yanapata neema, yanafika mbingu. Yanafika mbingu. Kenye mbingu itafanya, tutabaki tunashangaa. Tutabaki tunashangaa. Tunafanya kama kanisa lilivyofanya, tunasema leo Chikubo hachitatuona. Sisi sote hapa tunaomba kwa ajili ya shantie hii. Sisi sote tunaomba kwa ajili ya hiki. Maombi yetu yanapata neema kwa sababu Mungu anaona hawa watu wamefunga yote kwa ajili ya kuomba juu ya hiki. Hii haiko kitu, hii haiko kitu. Haiko kitu ya kusumbua watu. Haiko kitu. Mbingu itafanya muujiza yenye kila mmoja wetu atabaki anashangaa. Anasema Mungu amefanya hivi. Alafu nikukaribishe tu kwa ajili ya maombi kwa mwezi mzima. Niliambia wapendwa ambao tulikuwa nao niseme katika ulimwengu wa giza wengi kwa sasa wanaanza andaa sadaka. Na sadaka ya mzuri ambayo itawasaidia kwa protection na kwa mafanikio ya mwaka kesho. Sijui wewe kunaandaa nini katika mwezi huu na katika mwisho huu wa mwaka. Lakini moja ya mambo ya msingi ni katika maombi. Jenga madhabahu ya maombi. Omba kama jamaa, omba kama kanisa, jiunge na maombi ya kanisa. Hata kama haujui kuomba, utapata neema katikati ya wengine. Na kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu atatenda kwa sababu tumeomba. Nitakukaribisha tu tusimame pamoja na kuomba Mungu wetu, kwa sababu anasikia maombi kwa ajili ya utukufu wa jina lake, kwa ajili ya upendo wake, neema yake kwetu, na kwa ajili ya uaminifu kwa neno lake. Maombi yetu tutaomba tu ufungulifu.
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Ulisema naposhindwa nikuite,
Katika hali ya kuimba, ambia Mungu neno. Ambia Mungu neno, usikuwe distrait, ambia Mungu neno kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya gereza lako. Ambia Mungu neno.
Bwana
Ambia Mungu akalokalize gereza lako na kukutoa ndani ya gereza hilo.
naposhindwa
Ambia Mungu, Mungu anachunga tu useme neno. Mungu anachunga tu kati hatua ya kuomba. Mungu anachunga tu kati hatua ya kuomba kama jamaa. Mungu anachunga kati hatua ya kuomba, kujiunga kwa maombi kama kanisa, ili Mungu afanye kitu, ili Mungu atende muujiza kwa ajili yako, kwa ajili ya jamaa na kwa ajili ya kanisa. Kanisa linapoomba. Baba, tupe moyo wa maombi na nguvu ya maombi katika kanisa hili. Leta uamsho ndani ya kanisa hili na usikie maombi yetu kadiri tunavyokuomba. Ubarikiwe kwa kazi yote ambayo umefanya mahali hapa ya kufungua ndugu huyu na kumpa mwelekeo mwingine na kuona thamani na umuhimu wa maombi katika maisha yake na katika kanisa hili. Sifa ni zako milele zote katika jina la Yesu Kristo. Amen.